Mambo of course huko poa. Huku ni headline za mwanadada African Princess Nandy akiwa ameachia ngoma yake mpya. Ngoma hiyo akiwa ameshirikiana na mzee mzima Koffi Olomide. Ngoma hiyo imepokelewa kwa shangwe kubwa sana baada ya mashabiki wa Nandy wakisubiri kwa muda mrefu na hatimaye ameiachia ngoma hiyo, japo bado video hajaitoa, lakini kwa ngoma hiyo tu ikiwa tu ni audio watu wameipokea sana. Unataka kufahamu yaliyojiri katika kuachia nyimbo hiyo? Wewe baki nami hapa pa Rau Media, cha kufanya ni kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kama hizi ambazo zinaendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii. Mwanadada Nandy ameachia wimbo huo jana katika kipindi cha Leo Tena katika media moja, ambapo kipindi hicho walimfanyia interview na Nandy akaachia moja kwa moja wimbo wake hapo akiuperform live. Baadaye wakaonyesha na madansa wake akiwa wanacheza wimbo huo, na wimbo ulikuwa ni mzuri, ulipokelewa vizuri, japo Koffi hakuwepo hapo, lakini Nandy amesema kuwa anafanya mazoezi ili aweze kuperform jukwaani pamoja na mzee mzima Koffi Olomide. Kwa hiyo watu wanavyomfahamu Koffi ni msanii mkubwa sana katika si tu huko kwao Kongo bali hata huku ni msanii mkubwa, anafahamika kote tuseme. Kwa hiyo lazima mtu kama anataka kufanya show pamoja na msanii huyo lazima ajiandae, ndio maana Nandy anajifua kuanzia alivyoachia wimbo huo, bado anaendelea kufanya mazoezi tu mpaka utakapofikia muda wa kufanya show na msanii huyo. Lakini watu walibaki midomo wazi baada ya Nandy kuulizwa kwamba ametumia gharama kiasi gani mpaka kufanikisha wimbo huo. Nandy amekiri kuwa maandalizi, kila kitu, kumleta Koffi hapa nchini na video, kila kitu, mavazi, vyote amejumlisha na imefikia milioni 70 hivi. Hiyo milioni 70 ndipo watu wakaanza kujiuliza, wengine wakabisha kuwa sio kweli, haiwezi kufika milioni 70 nini, maneno mengi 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 kama wanavyofahamu mtandaoni. Kila mtu ana la kwake, ana comment lile analojisikia yeye. Kwa hiyo watu wengi wameonekana kubisha na kukanusha hiyo swala la milioni 70 kwa Nandy kufanikisha kufanya wimbo huo. Na wasisahau kuwa Nandy ni msanii mkubwa hapa Afrika na anafanya vizuri, anawakilisha vizuri nchi yake, na ni msanii wa kike bora sana ambaye hawezi kumlinganisha kwa msanii yoyote wa kike kimafanikio kwa sasa hivi. Ni msanii chipukizi ambaye ana mafanikio makubwa, bado ni mdogo na mafanikio alionayo ni makubwa. Kwa hiyo kwa kutoa fedha kama hiyo ili kufanikisha wimbo wake na ili kukuza muziki wake, sidhani kama anaweza kushindwa kwa kweli kufanya kitu kama hicho, ila tu maneno ya waja ni mengi. Mashabiki kila mtu na comment yake, mtu ana comment kile anachokiona yeye, kile anachoona kiko sahihi. Maana mwingine anabisha tu kwamba hiyo hela hawezi kutoa Nandy. Mtu anabisha hivyo wakati anasahau kuwa Nandy ni msanii mkubwa na anafanya kazi kila siku, anafanya show mbalimbali, atashindwaje kupata fedha kama hiyo ili aweze kupush muziki wake? Na kama unavyojua Koffi ni msanii mkubwa sana, kwa hiyo utakapofanya naye nyimbo lazima itapokelewa vizuri na itapokelewa kwa mapana zaidi, si tu Tanzania bali ni hata nje ya Tanzania, kwa nchi mbalimbali itapokea huo wimbo na utausikiliza vizuri, wakataka tu kujua kwamba combination yenu imeendaje mle katika huo wimbo na mambo kama hayo. Sasa watu bado wanabishabisha tu. Kwa katika kubisha kwao tusubiri video sasa itakaje, maana wimbo huo wa leo leo umeshatoka na watu naona wameupokea tu vizuri, wengine wakisema, wengi wakisema kuwa wimbo huo ni mzuri, wachache kama kawaida wakisema kuwa umetuweka attention nyingi, wimbo wenyewe kawaida. Comment kama hizo hazikosekani, maana kila mtu na interest yake. Lakini wimbo huo watu wengi wameupokea vizuri na ni mzuri, unachezeka, unaweza kusikiliza tu pasipo kucheza, uko vizuri, unafiti sehemu zote. Kwa hiyo bila shaka utapigwa sehemu mbalimbali, katika masherehe, katika pabu, mtu akiwa tu nyumbani atapiga hivyo, yani utapigwa sehemu mbalimbali. Tusubiri hiyo video yake itakuwa inafananaje, yani thamani yake. Watu watakavyoitazama wataamini kuwa gharama alizozitaja zinaendana, maana hapo watu wanakuwa na mkanganyiko. Wasubiri hiyo video itakaaje. Hii ni Rau Media, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Naomba nitumie maoni yako kupitia Instagram yangu account ambayo ni Komba Jacqueline. Utaandika Komba kisha utaandika JCKLN. Utatuma ujumbe wako hapo. Wewe unaonaje wimbo wa Nandy, umeupokeaje wewe kwako? Umekugusa kiasi gani? Je, gharama zilizotaja Nandy unafikiri ni kweli zinafanana kama alivyotaja kweli, ama tu ni wasanii mambo yao ya kutaja taja tu kama Tuseme wasanii wanapenda kujinadi na kujisifia. Utatuma ujumbe wako hapo nami nitausoma nione kile ambacho wewe unafikiri ama unaona ni sahihi kwa maelezo ya Nandy. Mimi ni Jacqueline Komba, nikutakie tu siku njema, kwa heri.